Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi mukami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kuntum khayra umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ad-dinu nasiha. Basi ndugu wapenzi watazamaji wetu wa Kiislamu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema mbalimbali aliyotupa, ikiwa leo Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa katika mji huu wa Nakuru, tukiwa katikati ya paki hii inshallah. Lengo na maksadi ni kukutana na baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba wao ni wa dini mbalimbali ama ni dini madhehebu na madini mbalimbali. Kwa hivyo leo alhamdulillah ni katika hali ya kutembea tembea, nimekutana na mzee mmoja ameketi chini hapa, ningependa kumsalimia. Mzee, ujambo?
Sijambo.
Ndiyo, mimi kwa majina naitwa Abubakar Hassan ama Abubakar Koech, mhubiri wa Kiislamu hapa Nakuru. Na wewe mzee, unashiriki na dini gani au kanisa gani?
Mimi nashiriki na SDA.
SDA, Seventh Day Adventist Church. Naam. Sijui kama katika maisha yako wewe umewahi kusikia Uislamu na mafundisho ya Kiislamu?
Sana sana nasikia, lakini sijahudhuria hiyo nini.
Haujahudhuria mafundisho ya Kiislamu? Naam. Je, sijui kama unaweza kuwa na swali lolote pengine la kuwauliza Waislamu, kwa maana leo nimetembea katika huu park na ningependa pengine kama una swali yoyote kuhusu pengine dini ya Kiislamu, pengine katika yale mambo ambayo kwamba Waislamu wanafanya. Sijui kama unaweza kuwa na swali moja wapo.
Swali nataka nikuulize, dini yetu yako ya Kiislamu, sasa kwa nini iko na tofauti na madini nyingine?
Kwanza kabisa dini ya Kiislamu kama tulivyosema kwamba dini ya Kiislamu Mwenyezi Mungu anasema ndio dini ya kwanza, ndio dini aliyopewa Nuhu, ndio dini alipewa Ibrahimu, ndio dini alipewa Musa na ndio dini alipewa Isa alayhi salam. Isa ni Yesu. Kwa mfano leo ukienda katika vitabu vya Injili ukitafuta jina la Yesu asili utakosa, kwa maana Waswahili wanamuita Yesu, wazungu wanamuita Jesus. Sasa jina ambalo kwamba alizaliwa nalo ama aliopewa na wazazi wake ni jina gani? Ni Jesus au ni Yesu? Kwanza hapo inakosekaniwa jibu. Ndio tunaona Waislamu wao wanakuwa tofauti na dini zingine, kwa maana kama ni Muhammad anakuwa ni Muhammad, hawezi kwenda katika nchi nyingine akaitwa jina nyingine. Unaona eh? Ndio kwa maana Uislamu ni tofauti na dini zingine. Kwa mfano utapata kuona ya kwamba Bwana Yesu, amani ya Mwenyezi Mungu ipate kuwa naye, mara nyingi siku ya Sabato ambapo kwamba unadai kwamba ni siku sahihi ya ibada, sio?
Ndio.
Ambapo kwamba unaamini kwamba Sabato ni Jumamosi.
Ndio.
Lakini sasa unapoangalia katika kitabu cha Luka 4 mstari wa 16, ukisoma hapo unasema Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Je, andiko kama hili ama aya kama hii ushawahi kukutana nayo mzee wangu?
Hiyo naiona kwa Bible iko kabisa vile unasema.
Yani tofauti yetu na baadhi ya dini zingine ni kwamba sisi tunafuata manabii. Tunafuata manabii wote na hatubagui katika hao manabii. Kama ni Yesu tunamfuata, Ibrahim tunamfuata, Muhammad tunamfuata, Yesu tunamfuata na manabii wale wengine pia vile vile tunawafuata. Hiyo ndio tofauti kidogo ambayo kwamba iliyoko katika baina ya Waislamu na Wakristo.
Ndio. Sasa kitu nilikuwa nauliza, sasa ikiwa manabii ya ile dini zingine na hii ya Kiislamu, si hapo zamani si walikuwa pamoja ama ilianza tofauti?
Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an sura 30 aya 30, watu wote walikuwa na dini moja ya haki. Dini hiyo ya haki alikuja nayo baba yetu Adam. Kisha baada ya Adam kuondoka, vizazi vikaanza kutofautiana. Kwa mfano, dini ya Ukristo imeanza miaka 16 baada ya Yesu kupaa mbinguni. Mwanzilishi wa Kristo ni Paulo, alianzisha Ukristo katika mji unaitwa Antioch kule Ugiriki. Na ndio mara ya kwanza wanafunzi walipoitwa Wakristo katika huo mji wa Antiochia. Ukisoma kitabu cha Biblia hapa, tuna Biblia chetu hapa kidogo tumebeba. Ukisoma Biblia Matendo, kitabu cha Matendo, 11 mstari wa 25 hadi 26. Unaona eh? Ukisoma Matendo 11 25 hadi 26, maandiko yanaelezea kuanzia hapa. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli, hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kwa hivyo wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza wapi?
Antiokia.
Wakati huo Bwana Yesu au Nabii Isa amepaa, yuko wapi?
Mbinguni.
Kwa hivyo ni kumaanisha Yesu amepaa mbinguni, hali ya kuwa hajui kama kuna dini ambayo kwamba iko duniani inaitwa nini?
Inaitwa Kiislamu.
Ukristo. Kwa maana Ukristo umeanza miaka 14 baada ya Yesu kupaa wapi?
Mbinguni.
Kwa hivyo Yesu ametoka duniani, hali ya kuwa duniani hakuna nini?
Hakuna dini.
Hakuna Ukristo.
Ukristo.
Dini gani Bwana Yesu aliwacha ulimwenguni? Kama yeye alitoka duniani hakuna Ukristo, aliwacha dini gani? Ndiposa utapata kuona ya kwamba neno Islam ni katika lugha ya Kiarabu, lakini Kiswahili maana yake unyenyekevu ama kutii. Unaona? Na Yesu alikuwa ni mnyenyekevu, maana yake alikuwa ni Muislamu. Ukisoma 11:29 Mathayo anasema jitieni nira yangu, 11:29 Mathayo. Bwana Yesu anasema hivi, anasema 11:29 Mathayo. Kwa hiyo Biblia ni Wakristo wanasoma makanisani sana. 11:29 kitabu cha Mathayo. Anasema hivi 11:29, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu. Yesu anasema tujitie nira yake, tujifundishe kwake, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu. Maana unyenyekevu ni Uislamu ama Muislamu. Kwa hivyo Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na Muislamu. Unaona? Kwa hivyo sisi Waislamu tuna imani ya kwamba Yesu pia vile vile alikuja na Uislamu. Unaona mzee wangu?
Ndio, nimeona.
Umeona? Kwa hivyo je, swali lingine gani ambalo kwamba pengine ungelikuwa nalo pengine?
Sasa nikiwa nauliza swali ya mwisho, sasa tukiendelea hivyo, dini hii iko na dini yake na Islamu iko njia yake, tutakutana makila, tutaenda hivyo mpaka mwisho.
Kwa kweli sisi Waislamu tuna imani ya kwamba tunamsubiri Yesu kurudi. Tunasubiri Yesu atarudi.
Okay.
Na pia nyinyi si mnaamini ya kwamba Yesu atarudi?
Kabisa, Yesu is coming.
Jesus is coming soon. Sasa kutokana na maandiko yanadhihirisha kwamba huyo Yesu atarudi, lakini atakuwa yeye ni mmoja katika dini moja tu, atakuwa katika ile dini ya Kiislamu. Kwa maana hata Waislamu huvaa mavazi gani
Mavazi nyeupe
ambayo kwamba inaitwa nini?
anaitwa
Inaitwa kanzu.
anaitwa kanzu.
Sasa Yesu pia vile vile anasema hapa katika kitabu cha Luka 3:11, kama sijakosea maandiko yanasema hivi, 3:11 kitabu cha Luka inasema naona mzee wangu, 3:11 kitabu cha Luka inasema hivi, 3 mstari wake ni wa 11, akajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na mpe yule asiyekuwa na nini?
Na
Na kanzu. Yule hana kanzu apewe nini?
apego moja.
Na unaona mavazi ya Kiislamu na mavazi ya kanzu, si ni kweli?
Ni kweli.
Sasa ndugu yangu, mzee wangu, sote njia ilikuwa ni moja. Na ukisoma kitabu cha Efeso 1:4 inasema mwili mmoja na roho moja kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Kwa hivyo mwili wetu ni mmoja. Ukikatwa hivi sasa hivi, hata kama ni mzungu ama mchina, kinachotoka ni damu nyekundu, si ni kweli? Si ni kweli mzee?
Ni ndio kabisa.
Sasa ikiwa na pia vile vile roho yetu ni moja, roho ni moja. Unaona? Na tumaini ambayo kwamba tumeitwa ni tumaini
Ya Bwana
tumaini moja, unaona, la wito wetu. Kwa hivyo dini itakuwa ni moja. Je, leo Wakristo ikiwa Mungu ni mmoja, sisi Waislamu tunaamini Mungu ni Je, nyinyi Waislamu mnaamini Mungu ni wangapi?
mmoja. Si ni hata sisi kanisa yetu tunaamini Mungu ni moja.
Sasa je, huyu Mungu ambaye kwamba nyinyi mnamwamini ako na familia?
Hayuko na familia.
Ana mtoto?
Ana mtoto.
Ana mtoto?
Mtoto si Yesu ni mtoto wa Mungu.
Ndio nakuuliza, Mungu wako ana familia? Unasema ndio, kwa maana ana mtoto, ana familia.
Ndio.
Sasa Mungu ana familia. Mungu ambaye kwamba ana familia si Mungu, kwa maana Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Sasa ukisema Mungu wako ana familia, mimi nakustajabu kidogo, kwa maana Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Mungu hana family. Ushanipata mzee wangu? Sasa ukisema kwa mfano, ukisema Yesu ni mwana wa Mungu, si ndio? Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Mtoto wa nyoka ukimuona utajua umemuona nani?
Nyoka.
Ukimuona mtoto wa mbuzi utajua umeona nini? Ukiona mtoto wa mtu, yani binadamu, utajua umemuona nani?
Binadamu.
Ukiona mtoto wa Mungu ukimuona utajua umemuona nani?
Mungu.
Kwa hivyo unakuona Mungu wangapi?
Moja.
Mungu atakuwa mmoja na mtoto wake ukimuona
Ni moja.
hawezi kuwa mmoja. Kwa hivyo atakuwa Mungu zaidi. Unaona mzee wangu? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni mmoja, na maandiko yanaelezea kwamba Mungu ni mmoja wala hana mshirika, hana mwingine. Sasa mzee wangu, namuona dada yetu hapa anauza matunda. Sijui usiogope kuangalia, wacha nitembee tembee. Katika hali ya kutembea tembea nakutana na dada yetu hapa. Dada, jambo?
Dada, habari yako? Habari.
Sawa.
Ndio, mimi naitwa Mwalimu Abubakar, ni Muislamu na pia vile vile tunakutana na baadhi ya Wakristo tunazungumza nao. Unaonaje tukizungumza mambo mawili matatu tuweze ku dini yako dini gani?
Ni Mkristo.
Mkristo. Kuwa Mkristo sio hatia. Kitabu cha Qur'an nasema utawapata walio karibu karibu, karibu sana urafiki na Waislamu ni wale wanasema wao ni Wakristo. Kwa hivyo Wakristo ni marafiki zetu wa karibu, ni marafiki ambao kwamba tunakuwa nao karibu sana. Kwa hivyo sijui ni ungekuwa na swali lolote la kuwauliza Waislamu?
Niko sawa.
Naam. Je, unashiriki na kanisa gani? Kanisa unaoshiriki nao ni gani? Asante sana. Dada yetu ni mmoja katika wale ambao kwamba ni walokole, ni Wakristo, lakini hana mengi ya kuzungumza. Pengine angekuwa na jambo lingine la kusema angeweza kusema, lakini hana jambo lolote la kusema. Kwa hivyo tutajaribu kuzungumza na baadhi ya ndugu zetu na dada zetu ambao kwamba wako katika paki hii waweze kutuelezea mambo mengi tu. Kwa hivyo namuona kuna ndugu yangu ameketi hapa, ningependa kuzungumza naye. Ndugu, habari? Asante sana ndugu yangu, jambo. Habari yako? Ndio, mimi naitwa Abubakar. Unaitwa nani?
Joseph.
Joseph. Joseph, sione hayo, usiogope bana. Mimi ni Muislamu bwana Joseph, na wewe?
Mkristo.
Mkristo. Kwanza kabisa sisi kama Waislamu katika imani yetu tunaamini ya kwamba katika Wakristo kuna wacha Mungu, katika Wakristo kuna watu ambao kwamba wanafuata dini kisawasawa. Je, wewe katika dhehebu lako la kanisa mko katika kanisa gani?
Katoliki.
Mkatoliki. Vizuri. Sasa kama ni Mkatoliki, je, katika kanisa Katoliki kidogo tunasikia kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba pengine ungeweza kunielezea zaidi niweze kufahamu. Je, kuna Utatu Mtakatifu?
Ati kama kuna?
Utatu Mtakatifu, Trinity. Yaani kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho. Aha. Wewe je, kama unavyojua sisi kama Waislamu tuna imani ya kwamba tunajua kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na hako katika utatu wala katika uwili. Je, kuna andiko lolote pengine katika Biblia ama katika kitabu chote cha Mungu kinathibitisha kwamba kuna Mungu yuko katika utatu?
Mimi sijaingia sana kwa dini, kwa hivyo naweza kuwa sina fahamu.
Au unafahamu? Je, nauliza, je, katika kanisa Katoliki pengine kuna sanamu ya Yesu ama sanamu ya Maria ama sanamu ya Josefu?
Hakunayo.
Kunayo. Je, Mwenyezi Mungu anasemaje kuhusu sanamu? Je, anaruhusu pengine sanamu kuwa katika nyumba za ibada?
Unajua kila dini ina vile wanao waamini wao, kuna vile wana
Yaani kila dini kuna vile watu kuna vile kila mtu anaamini dini yake, ni kweli?
So kuna wale kuna kama Wakatoliki, si Wakatoliki, kuna hiyo mini ya Yesu hivyo hivyo.
Okay, nauliza kwa mfano katika dini ya Kikatoliki, yani katika dini ya Kikatoliki kwa mfano hii ni Biblia ya Kikatoliki inaitwa Imprimatur Bible. Ushawahi kutana nao pengine? Haujawahi kusikia Katoliki wana kitabu kinachoitwa Imprimatur, ni Biblia lakini na vitabu zaidi na vitabu 77. Hujawahi kusikia kitu kama hiyo? Sasa hebu tufungue kitabu kimoja kinachoitwa Kutoka tuweze kusoma, tuweze kuangalia Mungu anasemaje kuhusu pengine Utatu Mtakatifu. Dakika moja tu, naomba dakika yako moja alafu Angalia hapa ndugu yangu. Mungu anasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya mbingu wala kilicho yani wala kilicho majini duniani, usivisujudie wala kuvitumikia. Kwa hivyo tunaona hapa Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema usichonge sanamu, si ni kweli?
Ni kweli, lakini unajua wakati wa ile siku ya mwisho yenye kila mtu
Yaani siku ya hukumu, yani siku ya hukumu, sio?
atahukumiwa na kulingana na nini yake, tutahukumiwa kulingana na According to our faith, hivyo ndo Mungu atatuhukumu.
Je, faith yako ama imani yako je, inategemea kitabu cha Biblia ama pengine inategemea tu imani pasina vitabu vya Mungu?
Pia Biblia unajua inashiriki
Ndio.
imani yetu. Kwa hivyo pia kile tunachosoma pia tutahukumiwa nayo.
Ndio. Na Biblia nakiamini kitabu, Biblia ndio mwongozo wetu, Biblia ndio kitakatifu, ndio kitabu ambacho kwamba tunafaa kukifuata, sio ama ndio?
Mkweli.
Asante. Tunapata kwamba katika kitabu cha Biblia inasema ya kwamba usichonge sanamu ya aina yoyote. Je, Mungu akikataza kitu na ukafanya, je, utakuwa wewe uko radhi na Mungu ama hauko radhi na Mungu? Mungu atakuwa radhi na wewe ama atakuwa amekasirika na wewe? Kwa mfano mtu Mungu akwambia usikule nguruwe na ukakula nguruwe. Je, siku ya mwisho utapata, kutakuwa na, unaonaje, kutakuwa na pengine kutakuwa na swali la kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu?
Ay, kuna kitabu imesema tusikule nguruwe kweli?
Ah, wewe unakula?
Mimi nakula.
Ala, sasa hebu tufungue kitabu kimoja kinaitwa Walawi, tusome mimi na wewe pamoja. Hii ni kitabu cha Biblia. Sasa je, unapokula nguruwe kuna kitabu yote pengine imekuambia ukule nguruwe? Unaona, angalia hapa. Hii inaitwa kitabu cha Walawi. Unajua kusoma, ulienda shule kidogo? Kama ulikwenda shule kidogo, mimi ningependa tuweze kusaidiana. Angalia hapa, tazama hapa. Shikilia kidogo, shikilia hapa, shikilia tu, usiogope.
Sawa tu, hata nitasoma tu.
11. Unaona eh? 11. Walawi 11 17 11:7. Angalia hapa, Mungu anasema 11:7, na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato na ni mwenye miguu ya kupasuka kati, lakini hachewi, yeye ni najisi kwenu. Msile nyama yao wala msiguse mizoga yao, hao ni najisi kwenu. Mungu anasema msile nini? Huyu si mimi wala si mwandishi, ni Mungu anasema katika kitabu cha Walawi.
Hiyo ni hiyo mstari na umesoma juu na chini.
Sasa nakuuliza, kama wewe kuna pale popote pengine katika Biblia inasema kula nguruwe? Unajua eh?
Wewe unasema tusikule nguruwe.
Imesoma, sio mimi. Sasa nakusomea tena. Unaona bana? Nakusomea, naona kidogo unanifurahisha. Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu ya kupasuka kati, lakini hachewi, yeye ni najisi kwenu. Msile nyama yao wala msiguse mizoga yao, hao ni najisi kwenu. Sasa mimi nimesema Mungu, wewe je, unaweza kupinga maandiko ya Mungu?
Siwezi pinga, lakini unajua tulilelewa tukikula nguruwe, kwa hivyo tunazoea tu kukula.
Oh, ulilelewa kikula nguruwe. Kwa hivyo kwa mfano ukipata watu wanatumbukia kwenye shimo na wewe utatumbukia kwenye shimo?
Sitatumbukia, lakini
Asante sana. Sasa ndugu yangu mpendwa, ndugu yangu, tumekuja pamoja ili tuweze kuzungumza na tuweze kubadilishana mawazo kuhusu haya maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa maana sote tunahitaji kwenda mbinguni, si ni kweli?
kweli.
Na katika hali hii ya kwenda mbinguni lazima tuweze kufanya utafiti haswa, si ni kweli? Je, dini yako umesema wewe ni Mkatoliki. Je, wewe unaamini Yesu atakaporudi atachukua kanisa lake au vipi?
Yesu ana kanisa.
Ndio, na Wakristo mara nyingi inasema wakisema ya kwamba Yesu atakaporudi atalichukua kanisa lake. Sasa ndio mimi nikakuuliza, je, ni kweli Yesu atachukua kanisa lake?
Kanisa la Yesu ni lipi?
Sasa unafaa kunisaidia wewe. Mimi ninavyojua Yesu alikuwa Muislamu. Ukienda bara Europa, jina lako litabadilika kuwa Maina ama litakuwa tu Maina?
Litabaki vile vile.
Ukienda bara Hindi, bara Asia, Afrika.
Litabaki vile vile. Vile vile. Vile vile.
Sasa je, mbona jina la Yesu akienda bara Hindi yeye linabadilika?
Lakini unajua jina la Yesu kulingana na mimi vile naelewa ni jina la sifa, si jina lake ni jina la sifa. Yesu.
Sasa jina lake haswa ni lipi?
Si ni Yesu mwana wa Mungu.
Ah, wapi maandiko? Sasa ndugu yangu umeniletea jambo la, umesema Yesu mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Aha, na baba yake, mama yake naye?
Sasa Yesu alipo kuzaliwa kwake alizaliwa binadamu kwa sababu Mungu hakuwa hana bibi. Kwa mfano hangezaliwa na Mungu mwanamke.
Asante. Kwa hivyo Mungu hana bibi.
Hana bibi.
Je, Mariamu ni nani kwa Yesu?
Mariamu alikuwa mama mzazi wa Yesu, naye Yusufu alikuwa ni baba mlezi wa Yesu.
Sasa kwa mfano Yesu atakapomwona Mariamu atamuitaje?
Mamake,
Atakapomwona Mungu atamuitaje?
babake wa mbinguni.
Babake wa wapi?
Mbinguni.
Babake wa mbinguni. Okay. Sasa ningependa nisome tu fungu moja katika kitabu cha Biblia. Nyinyi mna imani ya kwamba huyu Yesu kasulubiwa, si kweli?
Ndio.
Hebu tusome kitabu cha Mathayo 27, mstari wake ni 45 tuweze kuangalia. Mathayo 27 mstari wake ni 45. Hata mzee wangu. Mike. Sasa angalia. Tazama hapa. Basi tangu saa 6 palikuwa na unaona nanifuatilia. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniwacha? Je, jambo hili umewahi kukutana nalo?
Kama binadamu ama kusoma kwa Biblia.
Kwa Biblia.
Nimelisikia mara nyingi.
Sasa anaposema Eloi, Eloi lama sabakitani maana yake nini?
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona waniacha? Na aliposema hivyo, alisema kwa vile yeye akiwa hapa duniani alikuwa katika mwili na mwili wahisi uchungu. Kwa mfano, kwa hivyo alihisi ule uchungu.
Ndiyo. Alipohisi uchungu kama binadamu alilia nini?
Alimulilia Mungu.
Akasemaje?
Eloi, Eloi lama sabakthani.
Maana yake.
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona waniacha?
Kwa hivyo ni kumaanisha Yesu alikuwa na Mungu au vipi?
Alikuwa na Mungu.
Asante. Na wewe una Mungu?
Si ndio huyo ambaye amenipa pumzi.
Na pia mimi nipa pumzi, si ndio? Sasa mimi pamoja na wewe pamoja na Yesu, sawa eh? Mungu atakapohisi, atahisi Mungu akituona ataambia wale malaika, wale ni nani wangu kule duniani?
Wale ni viumbe wangu.
Ala, kumbe Yesu ni kiumbe cha nani?
Yeye ni kiumbe cha Mungu.
Na wewe ni kiumbe cha nani?
Cha Mungu, lakini njia yangu ya kuumbwa kwangu na kwa Yesu ni tofauti, kwa sababu yeye ukiangalia Biblia inasema alikuja kwa Roho Mtakatifu, lakini mimi ni product ya baba na mama.
Hatukatai, lakini je, ngoja kidogo.
Human being.
Mimi nauliza hivi, kuna watu wameoana katika dunia na hawajapata watoto.
Wengi.
Kwa nini wasipate watoto?
Sasa inategemea kama ni mwanamke, inategemea hali ya afya yake ya uzazi.
Yaani tuseme kwa ufupi, Mungu hakuwajalia, si kweli?
Siwezi sema hivyo, unajua kwa mfano
Mungu ndio Mungu. Mimi na imani ya kwamba leo kuna mimba mingi ambazo kwamba pengine zimetoka. Unapata wazazi wamekutana, wamefanya kitendo cha ndoa, lakini mimba zile zimetoka, wale watoto wamefariki. Ni kweli?
sasa siwezi sema zaidi hapo kwa sababu unajua mimi ni binadamu, siwezi elewa mambo ya Mungu.
Ndio nasema sasa, wewe umezaliwa kwa uwezo wa Mungu kutokana na wazazi wawili, lakini nguvu za Mungu zikatembea ndani. Kweli ama kweli ama si kweli?
Hiyo ni ile aliyoambia Adamu na Hawa pale tu mwanzo, mzae mjaze dunia. Sasa mimi nikazaliwa nikajaza dunia
Ndio nasema hivi, je, wewe una imani ya kwamba umezaliwa kwa uwezo wa Mungu au la?
kwa uwezo wa Mungu,
Hata mimi kwa uwezo wa Mungu na Yesu pia.
hata lakini kupitia Roho Mtakatifu.
Ndio mimi nasema hivi, Mungu ametuumba katika jinsia nne. Katika jinsi ngapi? Jinsia nne. Jinsia ya kwanza ameumba mwanadamu kwa kufinyanga udongo, baba yetu Adam. Jinsia ya pili akamuumba Hawa kutokana na ubavu wa Adam. Jinsia ya tatu ni mimi na wewe. Jinsia nne, jinsia ya tatu ni Yesu ambaye kwamba amezaliwa pasina baba, kazaliwa kwa uwezo wa Mungu mwenyewe. Na pia vile vile jinsia nne ni jinsia mimi na wewe tumezaliwa kwa uwezo wa Mungu, si kweli?
Ndio.
Sasa unajua Mungu anaumba anavyopenda. Mungu ni faalu lima yurid, anafanya anavyopenda. Mungu akitaka katika hii miti itoke mwanadamu, je, kuna mtu atasema la?
Hakuna anayeweza sema la.
Sasa Mungu akiambia bikira ashike mimba, bikira atashika mimba ama atakataa?
Atashika uwezo wake.
Kwa uwezo wa nani? Kwa hiyo pia vile vile Mungu amemuumba Yesu kwa uwezo wa Mungu. Mungu amemuumba, yani Mungu amemuumba Yesu kwa uwezo wake mwenyewe, kwa kutaka, kwa kule sema kun fayakun. Lakini pia vile vile katika Biblia kuna mtu ambaye kwamba anamshinda Yesu, hana baba, hana mama, hana mwanzo wa siku zake. Ushakutana na mtu kama huyo, umeshasikia habari zake?
Huyo kihistoria labda Muhammad.
Hapana, sio Muhammad, huyu anaitwa Melkizedeki mfalme wa Salemu. Ningependa tufungue kitabu cha Waibrania tuweze kusoma kidogo, uweze kuona. Alafu tukuje kwa dada yetu kidogo, naona pia yuko hapa karibu, tumsalimie kidogo.
Waibrania 7 mstari wa kwanza. Na usikie habari ambayo pengine hujawahi kusikia tangu kuzaliwa, lakini yapo katika vitabu. Kwa maana Melkizedeki, unaanzia hapa. Kwa maana Melkizedeki mfalme wa Salemu, kuhani mkuu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri yake jina lake kwanza ni mfalme wa haki, mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake. Je, unasemaje kuhusu Melkizedeki huyu mfalme wa Salemu?
Hebu angalia tena.
Nirudie tena. Kwa maana Melkizedeki huyu mfalme wa Salemu, kuhani mkuu wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri yake jina lake kwanza ni mfalme wa haki, mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani, hana baba, hana mama, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake. Huyo unaona hana mwanzo wa siku zake, hana mwisho wa siku zake wala uhai wake. Je, huyo na Yesu nani unaona kidogo ukipata habari zake unaweza kushangaa?
Watu wanashangaza.
Sasa huyu Melkizedeki, Yesu ana baba,
Ana baba mlezi na ana baba mali alitoka.
lakini Melkizedeki
Inasemekana hana baba, hana mama, hana mzazi
hana mwanzo wa nini?
wala kufa kwake.
Yesu ametoka duniani akiwa na miaka ngapi?
Ilikuwa 33.
Lakini Melkizedeki hana nani?
Baba, mama
Hana mwanzo wa siku zake wala mwisho.
wala uhai wa uhai wake.
Sasa tafakari ndugu yangu, hayo nimekuachia kidogo uweze kutafakari ya kwamba kuna mtu ambaye kwamba aliishi duniani, alikuwa anaitwa Melkizedeki katika Biblia, alikuwa anamshinda Yesu katika, kwa maana yeye hana baba, hana mwanzo, hana mama, hana mwanzo wa siku zake. Asante sana ndugu yangu. Ulisema kwa majina unaitwa nani?
Paul Maina.
Paul Maina. Paul Maina, mimi nakukaribisha katika Uislamu. Unasemaje?
Sasa unajua kila mtu ana roho yake, alafu pia kuna mahali mtu ametoka yategemea.
Nakukaribisha sasa kwa nakukaribisha dadangu kidogo hapa. Simama kidogo tu. Simama kidogo. Dada, ujambo?
Sijambo, naitwa Grace.
Unaitwa nani? Grace. Mimi naitwa Abubakar. Mimi ni Muislamu. Nawe Grace?
Mi ni Mkristo lakini najua mambo ya Kiislamu, dini za Kiislamu.
O, dini ya Kiislamu unajua vipi dini ya Kiislamu? Hebu niambie.
Dini ya Kiislamu ya kwamba wanajua Allahu Akbar ni Mungu, Mungu mkuu, na Muhammad ni mtume wa Mungu.
Ndio ndio. Ndio ndio ndio.
Sasa kikwetu tunasema Wakristo Mungu, yani Mungu mkuu ndiye, yani mnaita Allah.
Aha.
Lakini Kiislamu, kwa Kikristo ni Mungu, kwa Kiarabu, kwa Kiislamu ni Allah.
Yaani kwa Kiarabu.
Mungu mkuu.
Asante sana. Je, haya maneno yote pengine Allah ni Mungu umeyajulia wapi?
Nimeenda nchi za nje, Dubai, Qatar, Saudi Arabia.
Aha, Qatar, Dubai, Saudi Arabia. Kwa hivyo umefanya fanya kazi sehemu za Uarabuni kule.
Sana hata naweza ongea Kiarabu.
Asante sana dadangu, unaweza kuongea Kiarabu. Je, mimi ningependa, je, na katika Ukristo unashiriki na kanisa gani?
Sijashiriki kanisa yoyote tu.
Sasa unasemaje mimi nikusilimishe urudi?
Kwa dini
Sasa unajua hufai kukosa dini, kwa maana dini lazima dini ndio mwelekeo wa kufika paradiso au mbinguni, si ni kweli?
kabisa.
Sasa unasemaje usilimu uwe Muislamu, uvae buibui vizuri, mavazi marefu ya kukustiri. Unaona bana, unavaa nguo ambayo kwamba ina heshima. Unaona eh?
Najua tu.
Sasa hapo zamani ulikuwa dini gani?
Najua
Wewe ni dini gani haswa?
nilikuwa dini ya kanisa la Mungu ambayo inaitwa Hosana.
Hosana. Ni mpya ama ni ya zamani kama Yesu alikuwa ama?
Ni ya kitambo tu, ni ya Wayahudi wale wanamuamini Mungu, Wayahudi.
Sasa iko pande gani, Dundori ama sehemu gani?
Nakuru tu.
Nakuru hapa. Asante. Je, sisi kama Waislamu tumeshangazwa na visa ambavyo kwamba tumeviona kule Shakahola, kule Mombasa, kule nini, kuna pasta mmoja anaitwa Mackenzie.
Aliwahimiza watu waweze kufunga, wengine wauze mali zao, magorofa, nyumba, wengine wakauza magorofa, wakauza mifugo, wakauza vyakula, wakampelekea hela ama wakampelekea pesa wakisema ya kwamba yani sasa Yesu anakuja, ufunge mpaka uonane na Yesu. Je, habari hizi umezichukulia vipi?
Habari hizi nazichukulia kila mtu amwamini Mungu wake, asije akamwamini kila mtu juu hata Biblia inasema nyakati za mwisho kutakuja watu wengi wanavaa mavazi ya kuwakosesha wengine. Wengine wanakuja wanasema Mungu ako pande hii, watu wanakimbia. Ndio sababu unaona watu wanauliwa ovyo ovyo juu wanamwamini mwanadamu ni Mungu. So watu wasikuje kulaumu Mungu juu wao ndio wanajiletea hao maneno wakimwamini mwanadamu ati ni Mungu. Sasa hivi hata mtu ataambiwa Mungu ako hapa, wakuje mbio. So tunafaa tukue sisi watu wa kujichunga sana, tusije tukakoseshwa kila mtu dini yake. Yaani mtu asimame tu na mwelekeo wake.
Mtu asimame na mwelekeo. Sasa mwelekeo wa Biblia na mwelekeo wa Qur'ani pia vile vile ni mwelekeo ambao kwamba unaelekeza watu kwa Mwenyezi Mungu, na hakuna njia nyingine ile tunaamini kwamba njia ni moja tu. Unaona eh? Je, na Yesu alitabiri ya kwamba itafika siku ambapo kwamba watu Yesu anasema watatokea Makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza hata yamkini walio wateule. Je, leo unaona viwete wanatembea, viziwi wanasikia. Je, wewe kama katika maisha yako yote ushawahi kuona pengine kiziwi ama ushaona kiwete wa nyumbani kwenu amekwenda katika crusade ama katika sehemu ambapo kwamba kuna maombi ama mahubiri akapona?
Sijaona. Hao tu ni mambo ya uongo.
Na je, kipofu pengine ushawahi kuona kipofu yoyote pengine amepona akawa anaona tena?
Mimi sijashuhudia, sitaki niongee uongo kwa sababu hao watu labda wanakuja na kuna watu wanatumia madawa dunia hii wakiongea mambo za uongo uongo ili watu wawasifu. Watu wengi dunia hii wanakuwa wakitumia madawa zao ndio watu wawasifu, ndio watu wawakubali, lakini yote ni mambo ya dunia ya kuishi tu, lakini si ni mambo ya ukweli. Kila mtu atimize ahadi ya Biblia. Ni kwa sababu mtu akisoma Quran, mambo yenye yako Quran yako katika Biblia. Biblia ina tofauti.
Sasa asante sana. Sasa Biblia na Qur'ani unasema haina tofauti. Kwa mfano Biblia inasema vyako hivi hivi. Weka vizuri. Weka vizuri, utafutie watoto riziki. Mama huyu ni mchapakazi, amekuja kutafutia watoto riziki, na pia mambo ya Mungu anajua. Anasema alikuwa Saudia, amekuwa Yemen, amekuwa Qatar, katika nchi za Kiarabu. Lakini mimi nakuhimiza na bado nakuzidi kuambia kwamba dini ambayo kwamba iliyo na haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Je, wewe unaonaje? Unaonaje je, ufanye mpango wa kusilimu au namna gani?
Katika dini na Uislamu mimi napenda sana kwa sababu katika mavazi Waislamu wanaovalia mimi napenda sana kwa sababu hawaonyeshi uchi. Kienda katika Wakristo wengi wameaibisha Mungu wao huku duniani kulingana na mavazi yao. Kwa sababu Waislamu hakuna mahali wanaoneshana uchi, hakuna mahali utawapata, yani hata kama okay, sisi wote ni watenda dhambi, lakini mavazi yetu haikubaliki kwa Mungu. Hiyo yote nimeshuhudia katika Waislamu dini yao. Okay. Yani kulingana tu Mungu vile atatusamee, yenyewe tunakosea Mungu sana kulingana na mavazi yenye tunavaa sisi Wakristo. Kulingana na mavazi haistahili mbele za Mwenyezi Mungu.
Sasa ndugu yangu, unajua ili kuokoa nafsi yako ama kuokoa roho yako ni kujisalimisha, kusilimu. Hata Yesu anasema watu waweze kusilimu. Yesu anasema aipendaye nafsi yake ataiangamiza katika moto wa milele, na ichukiaye nafsi yake ataisalimisha hata uzima wa milele. Je, unasemaje wewe usilimu, uitwe Fatuma, uitwe Mariamu, uitwe Hadija? Unasemaje?
Kulingana na vile mimi naonanga, kwa sababu mimi sijaenda katika dini yoyote, kulingana na vile nimekaa pale na Waislamu, enyewe Waislamu ni wazuri, kuswali wanaswali, kama ni kuswali wanaswali mara tatu kwa siku. Yani hata mtu akimkosea Mungu mbele zake anaenda pale anatumbu, na hiyo inaonekana iko salama. Lakini hawa Wakristo mtu akikosea tu haezi hata enda mbele za Mungu kutubu, hiyo inaishia hapo tu. So kulingana na
Yaani wanategemea damu ya Yesu iliyosafisha pale Kalvari, si kweli?
ndio.
Asante. Kwa hivyo unaona kidogo umeingia ingia mambo mengine hapa kando kando. Kwa hivyo tutafunga nini yetu kwa kusema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.